Kiongozi wa dini si tu kwa sababu umesomea, lakini pia inataka karaka ya Mungu, pia inataka uwe umepewa zawadi ya kuipenda kazi hiyo. Na ndio maana mmesikia meza kuu baadhi ya watu waliishia njiani kwa mbali, akiwemo katibu Ndaki. Maana yake inawezekana kabisa kwamba watu wakimuona askofu, wakimuona padre, wakimuona mchungaji, wakimuona shehe, wanaweza kurahisisha tu vitu na kusema ah, hiyo bora ni kazi tu. Lakini nataka niwaambie kweli, mpo kwenye kazi ngumu kama ambavyo ndugu yangu mchungaji Daniel amesema hapa, kuhudumia watu ambao mawazo yao ni mengi, fikra zao ni pana, ubishi ni mwingi, ni kazi ngumu sana. Na ndio maana tangu Biblia imekuwepo hamjawahi kuchoka kuhubiri. Tangu misahafu imekuwepo na Qurani hamjawahi kuchoka kuhubiri, kwa sababu mnarudia kitu mlichohubiri jana, mkiamini leo kinaweza kikaeleweka kuliko jana. Kwa hiyo utume huo pia Mungu awape nguvu na baraka kubwa sana. Lakini pia tumezungumza mambo mengi hata kwenye wimbo hapa kuhusu kumweka mikononi mwa Mungu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi naungana na nyinyi wote mliosema hivi, kwa sababu kazi ya kuongoza watu ni kazi ngumu sana. Ninawashukuru kwa sababu wakati wote rais wetu anapowahitaji mmekuwa mkifika kwa uwakilishi wenu na kuweza kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu anahitaji maombi. Mnapomwombea, kumbukeni pia kuombea viongozi wake walio chini yake, akiwepo makamu rais, waziri mkuu, mihimili ya bunge, mihimili ya mahakama, pamoja na viongozi wengine wote ambao wametawanyika katika mihimili yote mitatu. Lengo kubwa ni kwamba peke yetu hatutaweza. Lazima tuendelee kuomba hekima na busara nyingi ili angalau tuweze kuongoza watu kwa haki, kwa upendo na kwa uadilifu. Uadilifu umekuwa ni jambo sugu sana kwa wazazi, lakini tutaendelea kuendelea kuwa waadilifu tu kwa sababu tunaamini kuna vyombo mbalimbali mkiwemo ninyi viongozi wa dini, ili angalau tuendelee kukumbushwa agenda ya kuwa waadilifu. Leo hii Rais Magufuli nimeona kwenye mitandao alikuwa akipokea ripoti kutoka kwa DPP ya wale wachache walioandika barua ya kuomba kutubu, lakini vile vile kurudisha fedha. Hivi nilivyoona kwenye mitandao, wale 400 karibu na 67 wamekubali kurudisha bilioni 107 nukta kidogo, ambazo hizi fedha naamini zitarudi kujenga vituo vya afya, zitarudi kujenga barabara, na kwa barabara nzuri kabisa, barabara za huku mitaani, kwa bilioni hizo 101.7.07 tunaweza tukapata zaidi ya kilomita hata 200, tukimaanisha angalau kilomita moja kwa barabara za mitaani angalau hata milioni 500 hata milioni 400 unaweza kujenga. Unaweza kupata barabara zenye mtandao hata kilomita 200. Lakini tukiingiza kwenye mashule tunaweza pia tukapata madarasa mengi kabisa. Sasa hii pia ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais ambayo anaifanya, pengine tungempigia makofi kwa hii kubwa sana. Kumekuwa pia kuna ugumu sana wa tafsiri tunapozungumza machache kuhusu kumpongeza rais wetu. Tafsiri ambayo wengi wamekuwa wakiipata kwamba labda kumpongeza ni kujinyenyekeza, ni kujipendekeza na masuala mengine ya namna hiyo. Lakini nyinyi kama viongozi wa dini, itoshe tu kusema ni kipi tunachoshindwa kukigundua ambacho kinaweza kuonekana hata kwa jicho la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa sababu kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, maana tumepewa macho, tumepewa akili, tumepewa upeo wa mchakato tunachokiona ili tujue kwamba hiki kina usahihi na hiki si sahihi kwa namna gani. Wakati fulani kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Protagoras. Wakiwa wanajadiliana katika ulimwengu, Sema kila kiumbe kimepewa uwezo wa kuhitimisha kuhusu ukweli wa kipande cha dunia yake. Yaani, whoever is called a human person have power to interpret the universe. Ana huo uwezo wa kufasiri ulimwengu. Kinachotokea, watu wakauliza sasa, if that is the case, kama hivyo ndivyo, tunawezaje sasa kuwa na ukweli mmoja katika jamii ambao wote tutaishi kwamba huu ndio ukweli wa jamii? Na ndipo watu wakasema, pamoja na kwamba kila mmoja amepewa uwezo wa kuwa na ukweli wake, na ndio maana unapotaka kuoa ama kuolewa unasema huyu ni mzuri sana, lakini unaweza kukuta huyu unasema ni mzuri sana ameachana na mume wake jana, na ukimuuliza mume wake atasema sijawahi kuona mwanamke kama huyo. Lakini unakuta mtu mwingine anakwenda tena kuoa, ukimuuliza anasema sijawahi kuona mzuri kama huyo. Falsafa na maisha ya binadamu imegawa ukweli katika namna kuu mbili. Mmoja unaitwa ukweli tuwamo usiobadilika, na mwingine unaitwa ukweli jongeo unaobadilika kulingana na binadamu mwenyewe. Ukweli huu aina mbili, mmoja unaitwa relative truth ambao unajongea kulingana na context, kulingana na mtu, na mwingine unaitwa absolute truth. Absolute truth maana yake ni sawa kama nilisema subjective and objective ni truth, kwamba kuna vitu vya pamoja na kuna vitu ambavyo tutakinzana kwa sababu ya kila mmoja kuwa ana uelewa wake. Lakini katika ulimwengu wa maarifa huu, kinachotusaidia pia maarifa, kila binadamu amepewa kifaa cha kuamini maarifa, an instrument to acquire knowledge. Na hiki kifaa cha kuamini maarifa kila mmoja anacho kwenye kichwa chake, ambacho kinaweza kumwambia pale ni peusi, lakini mwingine akija akasema ile ni nyeupe. Na ndio maana nakuta ndugu zangu wa viongozi wa dini, hata siku moja kuna baadhi ya mambo hamjawahi kukubaliana. Hamjawahi kukubaliana sio kwa sababu hamjaelewa, hamjawahi kukubaliana kwa sababu kila mmoja ameelewa alivyoelewa. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. Kuna baadhi ya vitu nikiwauliza Wakristo kuhusu Yesu, mtakuwa na namna moja ya kumtafsiri Yesu. Nikiwauliza Waislamu kuhusu Mtume Muhammad, mtakuwa na namna moja ya kumtafsiri Mtume Muhammad. Hata kama ndani ya Ukristo na Uislamu kuna jumuiya nyingi ambazo wengine mtasali Jumamosi, wengine mtasali Jumapili, wengine mtafanya hivi, lazima kuna vitu mtakuwa tofauti navyo. Na ndio maana tunapata waamini waliozagaa kwenye imani mbalimbali, ambazo imani hizo zote zinamtii Yesu na zingine pia zinamtii Muhammad. Sasa ndani ya humo kuna vitu ambavyo mnakubaliana na ndani ya hivyo kuna vitu ambavyo hatuwezi kwenda sawa. Sasa yote hiyo ni kwa sababu sio kwamba hamjaelewa, ni kwa sababu kila mmoja ameelewa anapopaswa kuelewa. Wakati fulani mimi niliimba wimbo kuhusu Waislamu na Wakristo. Nilisema kamwene Yesu, shikamoo Muhammad, wote ninyi ni watukufu mbele ya Mungu Baba. Kamwene Yesu, shikamoo Muhammad, wote ninyi watukufu mbele ya Mungu Baba. Huo ni wimbo ukienda kwenye YouTube utakuta. Sasa kwa nini niliimba hivi? Kuna watu ambao huwa wanaweza kuhubiri kuhusu ubaya wa Uislamu, Wa Uislamu katika dunia watauacha Uislamu na wote kuwa Wakristo. Inatokea tena upande wa Waislamu wanahubiri ubaya kuhusu Ukristo. Ni lini Wakristo watauacha Ukristo wao na kuwa wote Waislamu? Sasa kwa sababu haitakuja kuwezekana, kumbe kinachotakiwa wakati fulani tunaweza tukasahau haya hizi tofauti zetu, mwisho wa siku tukamhubiri Mungu aliye mmoja, kwamba imani ya Kiislamu inamhubiri Mungu lakini kwa kumtaja Mtume Muhammad. Imani ya Kikristo inamhubiri Mungu lakini kwa kumtaja Yesu kama daraja la kumhubiri vizuri. Kumbe kama wote tunamtaja Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anavikemea kwa pamoja. Kumbe hivyo ndivyo tuvishike ili kizazi chetu kiweze kuyaona hayo ambayo Mungu hayataki katika kujenga amani na uadilifu wa kwenye nchi yetu. Nafikiri angalau mmenielewa kidogo, viongozi wa